Kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa changamoto ambazo zinakabili zao hili la kahawa katika jimbo la Hai zinafanana pia na changamoto ambazo zinakabili wakulima katika jimbo letu la Kigoma Kaskazini. Ukiangalia mojawapo ya changamoto ni soko na mkulima kuwa na uhuru wa zao hili la kahawa kuuza anapotaka. Vyama hivi vya ushirika vinawafunga wakulima wetu, hawawezi kuuza kahawa zao endapo mnunuzi huru atafika katika maeneo husika. Je, serikali inaweza kutupa tamko leo juu ya hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini kama ifuatavyo. Kwanza, ni vizuri waheshimiwa wabunge tukaelewa kwamba kuna misconception juu ya dhana ya ushirika. Ushirika haumzuii mnunuzi binafsi kwenda kununua zao la mkulima. Ushirika ni mfumo wa wakulima wanaokusanya zao lao pamoja na wakulima wale wanauza kwa pamoja. Experience imeonyesha kwamba pale ambapo kunakuwa hakuna mfumo wa ushirika, hasa katika mazao haya kama kahawa, pamba, korosho na mazao mengine yote, wakulima wamekuwa wakiuza zao lao kwa bei ndogo sana. Kesi iliyoko Kigoma Kaskazini, na Mheshimiwa mbunge tumeongea naye mimi zaidi ya mara moja mara mbili, nimesema kama kuna mnunuzi binafsi anataka kununua zao la mkulima, hasa kahawa, hasa Kigoma Kaskazini, na wewe mwenyewe nimeshakwambia mlete, tutamruhusu, ataenda kununua kwenye chama cha msingi, atuambie bei anayonunulia ni shilingi ngapi na volume anayotaka kununua ni kiasi gani. Tunataka transparency kwenye mfumo huu. Hatulazimishi kwenda kwenye chama kikuu cha ushirika, tunamruhusu kwenda kwenye chama cha msingi na yoyote anayetaka aje. Hata jana nimekaa na wanunuzi wanaotaka kununua kwenye vyama vya msingi kwenye wilaya ya Karagwe, wilaya ya Kyerwa. Sasa hivi wanasaini makubaliano na vyama vya msingi ili waweze kununua kwa bei inayofanana na soko. Tusipofanya hivyo, tutarudisha mifumo isiyokuwa rasmi na wakulima watanyonywa sana.